Kwa hiyo rider anakuwa hana ujanja, ndio maana wanakuja na vitu kama vinaitwa cruise control. Ukiangalia vizuri, cruise control imekuja kwa sababu ya ride by wire. Yaani maana yake kwa sababu wana uwezo wa kucontrol, ukaifix bike kwenye speed fulani hivi, alafu automatically ikawa tu yani iko pale pale kwenye speed hiyo hiyo, labda 70 unatembea au 80 unatembea, umeifix hapo hapo, inaitwa cruise control. Unaona? Kwa hiyo kuna hizo, na hizo zimesaidia kuleta ubunifu mwingine kama ride modes. Unakuwa na modes tofauti tofauti za kuendesha. Unakuta kuna kitu kinaitwa, let's say, kunakuwa na bike zingine zinatofautiana, zinakuwa na mode A, B, C au power 1 2 3, ambazo hizo zina translate, zinabadilika, zinamaanisha kwamba labda hii unaendesha street mtaani, hii unaendesha kwenye track. Kwenye track inamaanisha kwenye sehemu ambayo unaweza ukafanya mashindano. Alafu pia unaweza ukaendesha kwenye mvua, au unaweza ukaendesha mtaani. Kwa hiyo hizo ride by wire ndio imesaidia kuleta innovation kama hizo. Bila ride by wire huwezi kupata vitu kama hivyo. Sasa pia katika mifumo ya umeme, ndio fuel injection ni one of the, yani ni kama base ya kuanzia, kwa sababu kama hii bike hii hapa ni fuel injection, lakini haina mambo mengi sana kihivyo.